Kwa muda mrefu sana mashabiki na mafans wa Alikiba wamekuwa wakimuuliza Alikiba, bwana we, ni lini utatutolea nyimbo jamani? Maana mafans wako ni kazi tu kucheza nyimbo za watu wengine, unakuwa unaturudisha nyuma, alafu kama vile unatuvunja moyo, vipi bro? Lakini mwisho siku bwana Alikiba akawaambia mafans kwamba tulieni, mimi sio mtu wa kukurupuka, kuna kitu kizuri kinakuja, kwa hiyo kaeni kwa kutulia, afu jiandaeni kwa kula muziki mzuri kutoka kwangu. Lakini pia mashabiki hawakuchoka na kumwambia vipi, mbona kwa muda mrefu sana umekaa kimya? Lakini yeye akawajibu kwamba ni muda tu ambao yeye ameamua kuchukua ili kujipanga na kutengeneza kitu kizuri na kuwaletea wakiwa kama mashabiki wake. Lakini baada ya siku mbili tatu, wiki hivi, akaposti picha moja ambayo pia nayo ilizua maswali mengi sana na kuanza kumuuliza Alikiba, vipi wenzio wanaposti nyimbo, wanaposti picha bro, kweli inaendana kweli? Yeye akajibu kwamba acheni, tulieni, najua mnahitaji vitu vizuri sana kutoka kwangu, lakini tulieni, kuna vitu vizuri zaidi na zaidi vinakuja, nipeni muda, lakini kuna kitu ambacho naweza kuandalia na naamini kwamba wote mtafurahia. Bwana Alikiba ameamua kuwa surprise mafans wake na kuwa surprise watu wote ambao huenda wamekuwa ni watu ambapo wapo against na Alikiba. Alikiba ameamua kutoa nyimbo moja kali sana ambayo inaitwa Dodo, na nyimbo hiyo kila mtu sasa hivi amekuwa akiongelea katika mitandao ya kijamii, katika media nyingi, kila mtu amekuwa akizungumzia kwamba kwa nini Alikiba ameamua kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo kile kitu kikubwa ambacho alikuwa amewaahidi mafans wake kwamba ndio hichi kweli. Alikiba bwana sasa hivi mafans wengi wanasema kwamba ameacha Uswahili na ameamua kufanya kazi, kama ambavyo huwa anasema kwamba muziki ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yake, lakini pia kwa upande wake muziki ni business, yani nikimaanisha ni biashara. Kwa hiyo Alikiba ameamua kuacha vitu vyote na akaamua kufanya muziki kibiashara zaidi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya kimemuongezea mtazamo mkubwa sana kwa mafans, na wengi wameongeza attention kwake kwa sababu wameamini kwamba kumbe kuna vitu ambavyo vipo chini kwa chini ambavyo yeye anavifanya na kuwafanyia surprise wale wote ambao huwa wanamuappreciate katika masuala yake ya kimuziki. Bwana, wimbo wa Dodo umezua maswali mengi sana, japo kila mtu anaongea lake, lakini ni muziki mzuri na kila mtu ameupokea kwa namna yake tofauti tofauti. Na katika muziki huu kubwa kabisa ambalo ameweza kuwashangaza mafans wake au mashabiki wake ni mara baada tu ya kumshirikisha bidada mwanamitindo pia mwigizaji wa Bongo Movie ambaye pia ni mwimba muziki pia wa Bongo Flava, Hamisa Mobetto, Mama Delay, ex wake na Diamondplatnumz, ameweza kuwa King Video Queen katika video hii ya Dodo. Kila mtu ameuliza ni kwa nini Alikiba ameweza kumtumia labda Hamisa, hakuona labda ma video vixen wengine mpaka aweze kumtumia Hamisa, na ni kitu gani ambacho labda Hamisa kimeweza kumconvince kuweza kushirikiana na Alikiba katika muziki huu, kwa sababu kila mtu amekuwa na maswali mengi. Unajua sio kitu cha kawaida ukizingatia siku mbili tatu hizi, kama wiki mbili hivi zimepita, Alikiba kama wiki mbili hivi zimepita, Hamisa Mobetto alionekana kama kuwa karibu hivi na Diamondplatnumz mpaka akapostiwa katika Instagram account ya Diamondplatnumz akiwa anacheza wimbo wa Jeje. Sasa watu wanaanza kujiuliza ni kwa nini Hamisa Mobetto ameamua kufanya kitu kama hicho? Lakini mwisho siku jibu linakuja kwamba muziki ni business, lakini pia Hamisa ni mrembo ambaye huwa anatumia urembo wake katika vitu mbalimbali ili ku make money. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho yeye alikiona ni sawa, na yeye labda ana uhitaji wa kitu fulani, wakawa wamebargain bei hivi na Alikiba akawa ameweza kuwezana, basi ndio maana ameweza kuingia katika video ya Alikiba ya Dodo. Lakini pia wengi wanasema kwamba eti Alikiba ameweza kumuiga Diamondplatnumz kwa sababu ukiangalia katika nyimbo ya Diamondplatnumz ya Salome aliweza kumweka video vixen Hamisa Mobetto, lakini pia sasa hivi kwenye nyimbo ya Dodo naye Alikiba ameamua kumtumia Hamisa Mobetto kama video vixen. Sasa wengi wanaweza kusema kwamba Alikiba anafuata nyayo za Diamondplatnumz kutokana na kumtumia Hamisa kama video vixen katika nyimbo yake. Lakini pia wengine wanasema kwa sababu amemwona Hamisa ni maarufu kama yeye alivyo maarufu, basi inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kusupport mziki wake Nyimbo hii kufika mbali, kwa sababu endapo unamtumia mtu katika swala lako la kibiashara au swala lako ambalo wewe unaamini kwamba kesho na kesho kutwa linaweza likakufikisha mbali, mtu maarufu ukamtumia katika hilo swala, basi linaweza likakupush kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mafans wengine wamekuwa na comment kwamba huenda ameamua kumtumia Hamisa Mobetto kwa sababu amemwona ni mtu maarufu na ni mtu ambaye anaweza kumsaidia katika kupush wa muziki ili uweze kuwa na viewers wengi na uweze kuingia sokoni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto ni mtu ambaye wengi sana wanakuwa naye attention sana kutokana na mahusiano alionayo kati yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia Alikiba na Diamond Platnumz pia ni watu ambao ni mahasimu wakubwa sana katika muziki, lakini pia ni mahasimu ambao hawataki kupatana, hasa Alikiba. Sasa hii inaweza ikawa ni moja ya chachu labda ya kumkomesha au kumuonesha Diamond Platnumz kwamba kitu ambacho wewe unakifanya hata mimi pia naweza nikakifanya, au kitu ambacho wewe unaweza ukakitumia katika masuala ya kimuziki hata mimi pia naweza nikakitumia. Lakini hii pia imetengeneza mtazamo mzuri zaidi na mtazamo mwingine kwa mafans na kumuona kwamba Alikiba sasa hivi ameamua kufanya kazi na kuanza kushirikiana hata wale ambao wana ukaribu na adui yake. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kwamba Alikiba anaweza akaja akawa na uhusiano mzuri na Diamond Platnumz katika masuala ya kimuziki, kwa sababu kama ameweza kuwatumia wale watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, basi anaweza hata kumtumia Diamond Platnumz au wakatumiana katika masuala ya kimuziki. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Hamisa hata siku kadhaa zilizopita nyuma ameonekana kwamba kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, na ukiangalia hao watu tayari wana mahusiano, kwa sababu Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ni mtu na mzazi mwenzie, kwa hiyo mawasiliano lazima nini na nini. Kwa hiyo inaweza ikawa hapo katikati kuna kitu kinaendelea ambacho kinaweza kikatengeneza kitu kikubwa sana, kwa sababu mpaka Hamisa amekubali kwamba kushirikiana na Alikiba sio kitu kidogo sana, kuna kitu ambacho anakitengeneza. Lakini pia kumekuwa kuna maswali mengine, labda huenda sasa hivi Alikiba ameanza kufuata nyayo za Diamond Platnumz, kwamba ameona kwamba nyayo zake hazifanyi kazi na ndio maana ameamua kufuata vile vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvifanya, ni mara tu yeye kumtumia Hamisa Mobetto katika video yake hiyo ya Dodo. Lakini pia sidhani kama inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kila mtu anaweza akatengeneza kitu chake ili kukipushi na kuweza kufikia level fulani. Kwa hiyo Alikiba ameweza kumtumia labda Hamisa Mobetto kwa ajili tu ya kuupushi wimbo wake wa Dodo na kumuona kwamba ni mwanamke ambaye ana fit katika video yake na nyimbo yake, na hata akikaa kweli mtu anaweza akaiangalia video, kwa sababu sasa hivi Hamisa anaonekana kama bidada ambaye ametulia na anafanya business zake. Kwa hiyo labda katika akili yake alikaa na kuangalia kwamba ni mtu gani ambaye anaweza akafit katika nyimbo yangu kama video vixen, akaamua kumtumia Hamisa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Alikiba ameweza kuwa surprise sana mafans wake na kuwaonyesha kwamba hata mimi naweza nikafanya kitu kikubwa, na huwa sifanyi vitu kwa kukurupuka, na nikikaa kimya huwa naandaa au nasuka kile kitu ambacho naamini nikiwapa mafans wangu mnaweza mkaburudika. Kwa sasa hivi kila mtu ukipita kona hii unakutana na Dodo, ukipita kona hii unakutana na Hamisa Mobetto naye, yani hivyo vitu kama hivyo. Ni kitu kizuri sana katika muziki, kwa sababu kama mastaa wakubwa wanaweza wakatumiana katika kazi zao ili kujisaidia kupush, basi ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Alikiba kwa namna nyingine amefanya kitu kizuri ambacho kimeweza kumsaidia sana katika kupushi masuala yake kimuziki, lakini pia ameweza kutengeneza mtazamo mwingine pia kwa watu ambao wanamtazama, kwa sababu wengi huwa wanadhani kwamba Alikiba ni mtu ambaye wa kujisikia sana, unajua kwa jinsi ambavyo huwa anajiweka kwamba anaonekanaga kama ni mtu fulani ambaye anajisikia, mtu fulani wa minato sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba hayupo hivyo, sababu hatua ambayo ameichukua ni hatua kubwa sana. Lakini pia wale mafans ambao walikuwa wakilalamika kwa muda mrefu ameweza kuwanyamazisha midomo, akiwepo akina Mange Kimambi na wengi ambao walikuwa wakimfuata katika Instagram account yake na kumsihi kwamba aweze kutoa nyimbo ambayo inaweza ikawafanya na wenyewe basi waone kwamba na sisi tuna mtu ambaye tunamshabikia, anatupa vitu ladha ambayo roho inapenda. Kwa hiyo ameweza kuziba midomo na kuweza kuwapa kile kitu ambacho roho inapenda. Sasa hivi mafans wana enjoy Dodo, lakini pia wengi wanatamani kuhitaji kujua pia ni kitu gani ambacho Alikiba ameweza kuandalia zaidi na zaidi, kwa sababu yeye amekuwaga ni mtu wa kutoa shuti moja afu kama vile anatulia na kuangalia upepo ni wapi unaenda hivi, lakini sasa hivi anaona kama vile upepo kaupatia hivi, upepo kaupatia. Dodo ni kama vile inapeperuka sana, na kwa muda mfupi sana umepata viewers wengi sana, yani.
Watu ambao wameuview na kuangalia wimbo wamekuwa ni wengi sana. Huenda ni kwa sababu wamemtumia Hamisa Mobetto, au huenda labda ni kwa ajili ya yeye kwa muda mrefu hajafanya kazi, basi watu wamehitaji kujua ni kitu gani ambacho amekifanya. Hayo yote mawili pia yanawezekana katika hayo. Lakini kubwa zaidi bwana, endelea tu kufuatilia muziki mzuri kutoka kwa Alikiba, lakini pia amewasihi sana mafans wake waweze kuwa wanatulia, kwa sababu yeye huwa anawaandalia vitu vizuri, huwa hapendi kukurupuka, kwa sababu anaangalia pia muziki kwa sasa hivi unaendaje, na yeye anautumia mziki kama biashara kwa ajili ya kumake money. Kwa hiyo ndo maana anakuwa anawafanyia surprise kama hizo jamani. Kubwa ndo hilo. Dodo ndo ipo kama hivyo. Mafans sasa hivi naamini watakuwa wapo katika tempo ambayo ipo normal, kwa sababu walikuwa na tempo kubwa hiyo ambayo kila mtu anajiuliza Alikiba vipi, au ndo ushaacha mziki? Maana tunaona tu clips za video kama unafanya mazoezi sijui baharini unapiga kelele, vipi mzee, tunataka nyimbo. Hatimaye sasa ameweza kutoa, lakini pia ameweza kushirikiana na Hamisa Mobetto, ni kitu kizuri. Ni support tu ambayo inahitajika kutoka kwa mafans, na ni kitu ambacho kinahitajika zaidi ni kuzidi tu kumpa support. Kumpa support ndio kitu muhimu sana. Lakini ndio mambo kama hayo, Dodo ipo kwa hewa. Na vipi mashabiki wengine na mahasimu wake wa upande wa pili, namzungumzia Diamondplatnumz akiona Mama D ameweza kushirikiana na Alikiba, kiroho kitampuita au ndo ataona kawaida tu, au naenda anaandaa kitu ambacho kinaweza kikamuumiza roho Alikiba. Maana kuna vitu ambavyo hata Diamondplatnumz akifanya pia Alikiba anaumia roho. Huenda na Alikiba aliweza kumweka Hamisa Mobetto katika video yake ili kumuumiza roho Diamondplatnumz. Kwa hiyo tunasubiria, je, Diamondplatnumz ataliitikia vipi swala hili, na yeye anaweza akatusua kitu ambacho kitamtikisa Alikiba, au atatulia na yeye tu aone kwamba Alikiba atafanya nini kingine ambacho kinaweza kikamuumiza kichwa. Ni haya tu mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia endelea kushusha komenti yako hapo ili kuendelea kupata information zote ambazo zinakuwa zinatufikia hapa mikononi mwetu. Langu jina ni Nuru Mangi, na kusihi sana usisite kuifuatilia YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili kuendelea kujipatia yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kutufikia mikononi mwetu. Bye bye.